Mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini inalenga takriban watu milioni 8.5 kulipa ushuru kufikia mwisho wa mwezi Juni.
Baada ya kukusanya pesa zaidi ilivyotarajiwa mwezi uliopita, halmashauri hiyo sasa inawataka Wakenya kuchukua fursa ya msamaha wa sasa wa ushuru na kusahihisha rekodi zao.
Leo KRA na mshirika wake wa vyombo vya habari, shirika la utangazaji nchini KBC, waliandaa onyesho la barabarani katika kaunti ya Kiambu ili kuwahamasisha wakazi wa eneo hilo kuhusu kampeni inayoendelea ya kutoa msamaha kwa wale ambao wamekwepa kulipa ushuru.
Wakazi walimiminika katika vituo mbalimbali huku msafara huo ukizuru kaunti hiyo ili kupata usaidizi kutoka kwa wafanyikazi wa KRA ili kusahihisha rekodi zao.
Aidha, KRA imeweka vituo katika miji mikuu kote nchini ili kutoa usaidizi kwa walipa ushuru.
Msafara huo ulizuru miji ya Githunguri, Kiambu, Banana, Ruaka na Wangige huku kampeni zikitarajiwa kuendelea hadi Thika na viunga vyake hiyo kesho.
Remember, as long as you have a KRA PIN, you need to file your return. It could be you took your PIN for any other reason. Maybe you are opening a bank account, maybe or any other reason, you are doing a transfer of a property. We encourage you that as long as you have a PIN, ensure that you have filed your return by 30th of June.